Tuko na Hamadi Majimengi. Mambo?
Poa, vipi?
Safi, angalia kamera kidogo ndugu yangu.
Ah, shina shida na mzima kabisa.
Mzima? Poleni kwa kupoteza mchezo wa leo mbele ya Young Africans.
Asante sana, tushapoa.
Tueleze tu ulikuwa ni mchezo wa aina gani, kwa sababu tulikuwa tukifahamu Young Africans wanapokutana na Coast kuna kuwa na ushindani mkubwa sana.
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu sisi tulikuwa tunapambana tupate alama tatu, lakini Yanga amejipanga zaidi, kwa tumefanya mistake ameweza kuzitumia hivyo.
Pengine Yanga waliwazidi wapi siku ya leo?
Yanga watuzidi eneo la katikati, walikamata sana eneo katikati na pia wakawa wanacheza sana. Kwa hiyo tukawa tunatengeneza mianya ambayo imetuletea madhara.
Ule ushindani ambao siku zote huwa mnauzungumzia hata nyinyi wachezaji, leo ulikuwepo? Mechi ngumu kwa
Leo kusema kweli hujakuwepo ushindani kama nazungumzia, kwa sababu inategemea na mechi, inategemea na wachezaji tunavyoamka. Leo imekuwa tofauti na yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, si hatuwezi kupanga.
mchezo wa sita sasa ndani ya Benjamin Mkapa mnapoteza dhidi ya Young Africans. Kwa tukiidadi jumla ya magoli tuseme sasa hivi amefikia 20. Nini ambacho hasa Coast huwa mna miss mkiwa hapa?
Kwa sababu uwanja kwanza ni mkubwa tofauti na Mkwakwani, umeona. Kwa uwanja pia ameshauzoea, anafanya mazoezi kila kukicha. Kwa ndio maana wanatutia ugumu kidogo katika michezo kama hii. Na ukiangalia Yanga ni timu kubwa, wana process, wana wachezaji ambao wana akili nyingi, wanajua hapa muda huu kufanya nini na muda huu tufanye kitu gani. Kwa hiyo ndio maana wanatuzidi hicho tu.
Mlitengeneza baadhi ya nafasi katika mchezo wa leo kipindi cha kwanza na kili pia kipindi cha pili. Mlishindwa kuzitumia. Pengine tatizo lilikuwa wapi hasa kuzamisha tu mpira kwenye nyavu?
Ni umakini ambao tumekosa. Unajua tulikuwa tuna uharaka nataka kila mtu akae apige, lakini tungekuwa umakini tungeweza kupata nafasi. Kikubwa ni umakini tu ambao tuliokosa.
Pengine leo kuna moja ya nafasi utajutia ulipata pale ukawa umefika mpaka ndani ya boksi kabisa kwenye mlingoti huku upande wa kulia bila shaka, lakini ukashindwa kufunga. Pengine kitu gani hasa ulikuwa unawaza muda ule?
Kwa sababu nilivyokimbia na ule beki nilivyokimbia naye mpaka kwenye 18, yule Diarra akashaziba mwamba wa kwanza. Kwa hiyo hata ningepiga ingekuwa kazi bure. Kwa hiyo yangu ni nimpige chenga yule beki, ningeweza nipate kufunga. Sasa katika kupiga chenga na mawili, kuna kupatia na kukosea. Kwa hiyo nimekosea, yeye kapatia, ndio hivyo.
Ilikuwa ni nafasi ambayo unaijutia usiku wa leo?
Yeah, kama najutia kwa sababu nikipata nafasi ningefunga, ningekuwa nimepunguza kidogo moto wa Yanga. Yeah.
Nani amekuwa bora siku ya leo kwa upande wa Young Africans? Amekuvutia uchezaji wake
Faisal.
kwa namna ambavyo anacheza?
Yeah, kwa namna ambavyo anacheza.
Tuambie sasa kipi ambacho mnakiwaza kama wachezaji lakini mnakipanga, kwa sababu tayari mmeshamaliza mzunguko wa 17. Huu ni mzunguko wa pili kwenda kufunga kabisa mahesabu. Mechi zimebaki chache sasa kwenda kuelekea.
Sisi kusema kweli kama naodeba pale, kwa sababu tumesema tumeanza ligi leo, tumeanza ligi kwa kupoteza, lakini na imani kwa watu tutarudi kwenye uwanja mazoezi, tutafanya kazi ya mapungufu ambayo mwalimu kayaona, na isitoshe kwa mechi inayofuata dhidi ya Polisi tutafanya vizuri.
Majimengi umekuwa ukitajwa sana namna ambavyo unacheza vizuri. Tuambie tu kuna tetesi zozote huko, pengine usajili huu dirisha liko wazi?
Tetesi zipo, lakini sisi nikalizungumzia kwa sababu hiyo ni kazi ya meneja wangu.
Ila tayari barua zimeshaanza kutumwa.
Kuna mazungumzo ambayo wanazungumza pamoja na viongozi na management yangu, wanazungumza pamoja na klabu, wakifika mwafaka lote linaweza likatokea, lakini sisi nikalizungumzia kwa sababu sio kazi yangu, mimi kazi yangu kucheza, management yangu ndo ni kazi yao hii, ikifika muda ataona.
Vipi Simba, Yanga, Azam? Kati ya hizo tatu pengine kuna yote moja wapo?
Sijajua.
Majimengi utakuwa unafahamu, unanidanganya.
Sijajua kweli, sasa kusema uongo.
Pengine tukutegemee tukupokee Dar es Salaam.
Inshallah.
Inshallah.
Inshallah Mungu akijalia.
Tukutegemee huku.
Inshallah.
Mfuate Victor, mfuate Mwamnyeto au Sovu Kuliaje.
Popote nitapangukia inshallah, kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anapanga, akisema nitaangukia huku, nitaangukia huku au nisije kabisa, pia ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ligi bado na msimu bado, umeona. Naweza kushangaa dirisha hili nikakosa, lakini dirisha kubwa nikapata. Kwa hiyo yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tumwachie Mungu mwenyewe.
Ni moja ya ndoto zako lakini kuchezea hizi timu kubwa.
Yeah, kila mchezaji ambaye anacheza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, ni malengo yake ni kucheza timu kubwa, Simba, Yanga, Azam.
Shukrani sana.
Asante sana.